Akitoka mtu wa nje ndipo utanielewa mimi nikoje. Yaani huyu wa ndani yumo, lakini akichukia akatokezea nje ndio utaelewa hivi huyu mtu alikuwa mzuri nje lakini ndani yuko hivi. Kwa hiyo kuna watu wawili ndani yako wanazungumuza. Kuna mtu ambaye anatenda mabaya ndani yako na mtu ambaye anatenda mazuri. Kwa hiyo ndani yako kuna vitu viwili huwa vinazungumza. Kingine kinakwambia nenda kanisani, kingine usiende we. Nimechoka. Mara maombi, nasikia njaa, tena kanisani, mara masemi na mara vitu gani. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, andika hivi. Ili ule mema lazima uwe mtumwa kwanza. Ili ule mema ya nchi lazima kwanza uwe mtumwa. Yaani mtumwa, unajua maana ya mtumwa? Nani anaweza akanielezea hapo? Nini maana ya mtumwa? Neno mtumwa. Bwana Yesu asifiwe. Nani anaweza akanisaidia neno mtumwa? Ndiyo mtumishi. Nisaidie neno mtumwa. Tunajifunza. Haleluya. Hivi vyombo viache kwanza, maana naona kama hawa TEMESCO wataweza pika hivi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naweza nikasema kuna mtumwa wa aina mbili. Kuna mtumwa wa kuajiriwa na mtumwa wa kufanya kazi pasipo kuajiriwa, unafanya kazi kwa nguvu.
Amen. Baba Mungu akubariki sana. Kuna watumwa aina mbili, kuna wa serikalini kwa sababu ni mtumwa. Hawezi akatoka bila ruhusa, hawezi akaenda mahali bila ruhusa. Lakini kuna huyu ambaye ana shughuli zake na yeye ni mtumwa pia. Yaani anafanya kazi, anajituma, anajituma. Mwingine anatafasiri ya tofauti nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aina mbili za watu ambao wanakuwa ni watumwa. Sasa inawezekana wewe ni mtumwa kwenye jambo ambalo uko nalo, lakini sio mtumwa. Mimi nazungumzia utumwa wa mwili, ila sasa nataka nikurejeshe hapa utumwa wa Kristo. Uwe mtumwa kama Paulo.